Twatakiwa alikuwa tuzizungumzie katika juma hili la leo. Kwanza, maudhui ya tukio ambalo kwamba limetokea kwa ndugu zetu wa Turki. Taban, twasoma nini na twachukua mafunzo gani na darasa gani? Kila mmoja mitandao iko, kila mmoja ameona kadhia ambayo kwamba imewapata ya zilzal. Kwanza tufahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika kuelezea akhiru zaman, asema satakthuru fihi zalazilu, mitingishiko ya ardhi itakuwa mingi. Kwa hii ni waadi Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshasema, na ni funzo ambalo kwamba tutatakiwa tusome hali ambayo kwamba imewapata wale, si kwamba ati ni waovu sana mpaka ikawapata, la, wala sisi si kwamba ni wema sana mpaka haijatupata mtingishiko wa ardhi kama ulivyowapata wale. Hatuna wema tunaofanya, wala si kwamba wale ni waovu kupita kiasi, la, ni mtihani Mola Subhanahu wa Ta'ala humpatia mtu yoyote na umeangukia kwao, lakini pia ni moja katika dalili za kiyama na ni moja katika dalili za akhiru zaman ambazo kwamba amezizungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taban ni maudhui kamili ambayo kwamba yatakiwa yazungumziwe, lakini kubwa ni kuombea Mungu na kuambia kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kwamba ni msiba Mola amewaandikia, ni qadar, wala si kwamba ni makosa walioyafanya, ni qadar Mola amewaandikia iwapate. Walokufa Mola warahamu, na ambao kwamba wako mahospitali Mola wapate shifa ya haraka, na ambao kwamba wameharibikiwa ni mali zao Mola wapate badali ambao kwamba ni mzuri kushinda ile ambayo kwamba wameikosa. Na maudhui ambayo kwamba ametukabili ya Valentine, Eidul Hubb, Eidul Hubb ambayo kwamba tuliahidi kwamba tutazungumzia vitu kama hivi. Kila kitu Uislamu kimeweka mizani, kila kitu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba kila kitu Mola Subhanahu wa Ta'ala amebainisha, hadha halalun wa hadha haramun. Kila kitu Mola ameshakiweka katika mizani, na ulama walillahi alhamd, hata mambo ambayo kwamba si yetu sisi wameyazungumzia kwa ajili ya kututahadharisha. Na moja ambalo kwamba amelizungumzia ni Eidul Hubb, ambayo kwamba pengine ni tarehe 14 kama wanavyosema muarrikhun ya mwezi huu wa Februari. Tuizungumzie na tuangalie mizanu shar'i. Alhub, jambo kupenda. Alhubbu dinun, kupenda ni dini. Wa maisha manadamu ni ma baina alhai walba, kama anavyotuambia Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, maisha yote mwanadamu ni ma baina alhub, ikhtiyari yake yote ni kati ya alha walba, kupenda. Asema alha ndio harfu ya mwisho inayotoka, kisha ba ndio harfu ya mwanzo katika makharijul huruf. Kwa ni kuonesha kwamba maisha mwanadamu ni ma baina alhai walba alhub. Kila kitu ambacho kwamba wakifanya ni kwa sababu umependa. Leo umekuja hapa msikitini, hakuna alokushikia bunduki kwamba lazima uende msikitini, la, ni alhub. Kwanza kutekeleza amri za Mola, kisha pia ni alhub, ni kwamba kitu wewe mwenyewe umependa. Kwa kila kitu ni ma baina alhub, chochote ambacho kwamba wakifanya kwa ikhtiaria ni kwamba umependa. Kwa alhubbu dinun, kupenda ni dini, lakini sheria ikatuonesha vitu gani ambavyo kwamba vafaa vitangulizwe katika kupendwa. Aya katika surati Tauba ambayo kwamba tumeisoma, Qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulih. Mola asema ikiwa watoto wenu, qul in kana abnaukum, qul in kana abaukum, ikiwa wazazi wenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali ambayo kwamba mmeyachuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambazo kwamba mwaogopa zisije zikafeli, wa masakinu tardhaunaha, na majumba ambayo kwamba mwayaridhia. Ikiwa vyote hivi ahabba ilaikum, vitapendekezesha zaidi kwenu nyinyi, minallahi wa rasulih, kumliko Mola na mtumi wake, wa jihadin fi sabili, na jihadi kwa njia ya Mola, basi fatarabbasu, subirini, hatta yati Allahu biamrih, mpaka Mwenyezi Mungu atakapoiteremsha adhabu yake. Kwa Mola akatueleza kwamba vinavyostahiki kupendwa au vinavyofaa kutangulizwa katika mapenzi ni Allah wa rasuli wa jihadin fi sabili, lakini hajakataza vingine kupendwa. Asema hizi abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum, takriban vitu vinane ambavyo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amevisema ni kwamba vafaa kupendwa, na kifitria ya mwanadamu, maumbile ya mwanadamu lazima atavipenda, lakini mapenzi yake haitakiwi kutangulizwa juu ya mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa alhubbu dinun, kupenda ni dini, na ambaye kwamba hapenda na matatizo, na asikwambie mtu hapendi, asikwambie kwamba mtu mimi sipendi, mimi tabia yangu sipendi. La, basi wewe una matatizo ya akili, kwa sababu kitabia ya mtu yoyote anayo tabia ya kupenda. Kwa alhubbu dinun, kupenda ni dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi, hawi mu'min wa kisawasawa mmoja wenu mpaka iwe mimi napendekezesha zaidi kwake yeye kushinda hata nafsi yake. Bimaana uko tayari nafsi yako idhurike, lakini mtume asidhurike, kuonesha kwamba mtume ndio yuwafaa kutangulizwa katika mapenzi. Tumsoma Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu alipokwenda kwa mtume akamwambia, ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min kulli shay illa nafsi, wewe mimi nakupenda kushinda kitu chochote isipokuwa nafsi yangu, nafsi yangu naipenda zaidi. Mtume akamwambia, bado ya Umar, imani yako haijakamilika. Sayyidina Umar akarejea tena mara pili akamwambia, ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min nafsi, wewe wapendekezesha zaidi sai kuliko hata nafsi yangu. Mtume akamwambia, alana ya Umar, sahi naam, sahi kweli nitasema kwamba wanipenda. Kwa utaona kwamba alhubbu dinun, kupenda kupo. Sahaba, hadithi ya Anas ibn Malik, sahaba aliyokwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mata saa, kiyama ni lini? Mtume akamwambia, madha a'adatta laha, umekiandalia nini kiyama? Akamwambia, hubbullahi wa rasuli, kiyama mimi nilichokiandalia nimekiandalia kumpenda Mola na mtume wake, sijakiandalia na sala nyingi kwa riwaya nyingine, wala ibada nyingi, wala somo nyingi, isipokuwa mimi nampenda Mola na mtume. Mtume akamwambia, anta ma'a man ahbabta, basi na wewe utakuwa pamoja na yule ambaye kwamba wampenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, la tadkhulul jannata hatta tahabu, hamutoingia, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muamini. Wala tu'minun hatta tahabu, wala hamwezi kuwa na imani mpaka mupendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Mtume ambia masahaba, na khitabi ni yetu sote, kwamba hamwezi kuwa na, hamuingii peponi mpaka muwe na imani muamini, na hamwezi kuwa na imani hatta tahabu, mpaka mupendane. Kwa alhubbu dinun, kupenda ni dini. Hatta tahabu, mpaka mupendane. Kisha Mtume akamwambia, awala adullukum, hivi siwajulisheni jambo, idha fa'altumuhu tahabbtum, Mkilifanya mutapendana. Afshu salama bainakum, enezeni salamu, salimianeni. Kwa tunaona Mtume sallallahu alayhi wasallam yuashiria kwamba watu wapendane. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine asema almutahabuna fi manabiri min nur yaum alqiyama, wale wenye kupendana. Almutahabuna fi jalali, hadithi qudsi. Mola asema wale watakaopendana kwa ajili yangu mimi watakuwa katika mimbari ya nuru siku ya Kiyama peponi. Kuonesha kupendana na alhubbu ni kitu kipo. Tulielezea hadithi ya sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhillu. Katika watu ambao kwamba waliozungumziwa ni Mtume ni warajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili ambao kwamba wamependana kwa ajili ya Mola, ijtamaa alayhi, wamekusanyikana sababu ni mapenzi ya Mola, watafaraka alayhi, na wamefarikiana sababu ni mapenzi ya Mola. Ni katika watu ambao kwamba watafinikwa na kivuli siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunaona kwamba alhubbu dinun, kupenda ni dini na ni kitu ambacho kwamba kiko katika mizanu shara, bali sheria imetulazimisha au imetuhimiza kwamba watu wapendane, na kutangulizwa katika mapenzi kuna daraja kama tulivyoashiria. Lakini kwa nini iwe ni siku khas ya kudhihirisha mapenzi? Iwe tarehe 14 Februari ndio siku khas ya kudhihirisha mapenzi. Na maal asaf, mapenzi ambayo kwamba yadhihirishwa si kwamba mtu atamdhihirishia mkewe kwamba mimi nakupenda, sahali hilo. Mtu ataangalia mtu wake wa haramu, kimada chake ama mchepuko wake, ndio itakuwa ni siku ambayo kwamba ya kumdhihirishia kwamba yeye yuwampenda. Ikawa ni siku ambayo kwamba watu huvaa nguo nyekundu kuonesha nini? Ni siku ya wapendanao. Kwa nini iwe ni siku hii ni khas? Mapenzi kila siku, kama ni mkeo, kila siku yatakiwa yatajaddad, kila siku yawe mapia, kila siku uongeze mapenzi. Lakini kwa nini iwe ni siku maalum, ndio siku ambayo kwamba watu waoneshana mapenzi yao? Sharia yatuambia man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kisha tulizungumza masala ya tahrimu mushabahati ghairi almuslimin, uharamu wa kujifananisha na wasokuwa Waislamu. Tulizungumzia, tukamzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hadithi kadha wa kadha. Tulisoma kwamba Mtume aliwakataza masahaba au pindi alipokuwa yuifunga siku ya Ashura, ikawa Mayahudi wamwambia umeona ametutaba, ametuigiza. Mtume akasema la in ishtu alqabil la asumanna alyawma qablahu au alyawma ba'dahu, nikiishi mpaka mwakani nitafunga na siku kabla yake ama na siku baada yake. Ndio kukaja ile Tasua. Nini yote Mtume sallallahu alayhi wasallam yataka kuepukana kufanana na wasokuwa Waislamu. Tulizungumzia miongoni mwa hadithi tulizozielezea, Mtume awaambia masahaba wekeni ndevu na nyoweni masharubu. Nini illa tu ni tutofautiane na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wao huweka ndevu za hapa, hawaweki ndevu za hapa. Sisi tuende ni kinyume na wao. Nini? Ili ipatikane tu ile tofauti sisi na wao, isipatikane ule mushabaha. Ni katika mambo ambayo wote haina athari yoyote. Kwa nini? La, ni vitu vina taathir, na hata kama havina taathir, lakini Mtume ametukataza kufanana na wasokuwa Waislamu. Sasa kadhia hii ya Valentine tarikhia ilikuwaje mpaka ikawa watu waisherekea na watu wadhihirisha mapenzi, na ni hayo mtu kuvaa nguo nyekundu. Na lau kama una nguo nyekundu, kama alikuwa umeipanga kuivaa siku ile, sababu si Valentine, pengine ni mapenzi yako, leo umeamua uvae nguo nyekundu, uzuri ni usivae. Taban al-umuru bimaqasidiha, ulama ulusuli watuambia Kwamba mambo yaenda na maqasid, innama al-a'malu binniya. Mimi nimeivaa si kwa sababu ya Valentine, taban hautoingia makosana kwa sababu al-umuru bimaqasidiha, lakini lau utaweza kuepuka itakuwa ni uzuri zaidi. Sababu nini? Itakuwa umeepukana na kule mushabahati ghairi almuslimin. Tarikhi ya Valentine wanavyoizungumzia muarrikhun, taalau mai, kwa maneno ambayo kwamba bilharfi alwahid, ambayo kwamba wameizungumzia muarrikhun tarikhi hii ambayo kwamba leo sisi Waislamu twaisherehekea. Asema mwenye kitabu hichi ambacho kwamba amezungumzia a'yada ghairi almuslimin, amezungumzia ayadi nyingi, lakini miongoni mwa ayadi alizozizungumzia ni hii Eidul Hubb. Asema intashara hadha al-eid fi sanawati al-akhira fi bilad al-muslimin, asema hii ni idi imeenea katika hii ni miaka ambayo kwamba tuko nao ya mwisho mwisho, imeingia katika biladi al-muslimin. Wa huwa eidun qadimun yahtafilu bihi an-nasara. Aya, ni idi ambayo kwamba ya zamani inayosherekewa na manasara. Asema mwaka ambao kwamba ilokuwepo hii ni idi ilozaliwa ni mwaka wa 270, hata mtume hajazaliwa. Mwaka wa 270 miladia. Miladia ni hii tarehe ambayo kwamba tuko nao leo, tuko mwaka wa 2023. Sasa kuanzia mwaka wa 270 asema ndio iliyotokea kadhia hii ya huyu Valentine. Valentine asema ni jina la mtu, wala hatuwezi kuyasoma yote bil harfi alwahid kwa sababu ya muda. Alhasil, Valentine ni jina la mtu. Yeye wasema alikuwa ni amiri jeshi, kulikuwa na mfalme wa Warum, Roma. Mfalme kama yule, ikawa sheria aliyoiweka ni kwamba wanajeshi hawaruhusiwi kuoa. Wanajeshi hawaruhusiwi kuoa. Sababu nini? Kule kuoa itawashughulisha na kupigana, ikawa wamefungiwa, hawana ruhusa ya kuoa. Sasa huyu Valentine, huyu bwana Alqadisul Valentine, yeye ikawa huwaozesha watu kwa siri. Huyu mfalme Imratur alivyomtaja hapa jina lake, alipojua habari hiyo akamshika huyu Valentine akamfunga, na kumfunga mwisho wake ikawa ni kumuua. Tarehe aliyomuua ikawa ni hii ni tarehe 14 mwezi wa Februari, ambao kwamba ilikuwa ni mwaka wa 270. Tamam, ambao kwamba sasa imewekwa ni siku pia ya kuabudiwa Mungu wa Manaswara, kama sura ambayo kwamba yuwaelezea katika kitabu hichi, na nimefuatilia pia katika makala mengine. Kwa utaona kwamba kwanza ni Eid ya ambayo kwamba ilikuwa kabla al-Islam, na ambao kwamba waisherekea ni Manaswara, na lengo la kusherekewa ni haya kwamba huyu alifanya haya, lakini ikawa pia kuna ibada fulani ya Mungu wao wa Manaswara alikuwa wakimwabudu masiku kama yale. Sasa ya nini yote Eid ambayo kwamba kwanza haituhusu Uislamu, sheria imetokea ayadi zetu, alhamdulillah, hatuna dharura na idi zao, lakini maa asafi shadid utampata Muislamu bikulli nishatin wa bikulli itmiinan, na yeye yuko katikati yuisherekea idi kama hili. Maashara almuslimin, ni makosa. Mtume atuambia man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye kwamba atajifananisha na watu basi na yeye atakuwa ni miongoni mwao. Idi ni ya Manasara, ni ya Masihia hawa, kwa idi ambayo kwamba ni yao, idi ambayo kwamba ni ya mila zao. Sisi pindi tukishirikiana na wao katika idi kama hini, huwa tumeshirikiana na wao katika ibada kama hini. Kisha mbaya zaidi ni kama tulivyoashiria, lau sahali, lau ingekuwa mapenzi yale wamuonesha mkeo, lakini mapenzi yale haoneshi mke. Maashira almuslimin, mapenzi yale huoneshwana kwa mambo ya haramu na wanawake wa haramu, na kama ni mwanamke kumuonesha mwanamume ambaye kwamba ni wa haramu kwake yeye. Kwa maashira almuslimin, ni idi ambayo kwamba haituhusu.
Na pindi lao tutashirikiana katika kuisherehekea Idi kama hili, Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza siku ya Kiyama, kwa nini tuliyafanya hili, tuliyafanya haya. Wala tusalunna yaumaidhin anin naim. Moja katika neema ni neematul Islam na ni neematul a'yad. Mola ametokea Eid, nimekuwekea Eid, kwa nini usherekea Eid za watu wengine? Na hasa kwamba ni Eid ambayo kwamba yuasiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tujiepusheni na ayada ambazo kama ni za ghairi almuslimin, tusubirini Idi zetu. Na walillahi alhamdu, kila juma kwa Waislamu ni Idi, kila juma kwa Waislamu ni Idi. Kwa Mola tuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.